This is the day in which the Lord has made.
Haleluya. Hii ni siku Bwana ameiumba,
Let us rejoice and be glad in it.
tumshukuru yeye, ni mwaminifu.
Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe, watakatifu.
Hallelujah. I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims,
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry.
Restoration Ministry,
Amen. Where Jesus is Lord. Amen.
ambayo Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And we just want to take the time to not only give God the glory, but we thank God for another opportunity
Tunampa Bwana sifa na utukufu kwa nafasi nyingine,
to bring forth the bread of life to God's people.
kuleta neno la uzima kwa watu wa Mungu. Yeye ni mwaminifu.
Hallelujah. To throw out the lifeline to someone that's in need.
Kumrushia mtu kama kamba ya kumwokoa mtu anayezama aweze kuokolewa.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
But this is the day in which the Lord has made. We shall. Hallelujah.
Hii ni siku Bwana ameumba,
We will rejoice and be glad. We have so much to bless the Lord for.
tunamshukuru. Tuna mengi ya kumshukuru Bwana,
So much to thank the Lord for.
mengi sana ya kumshukuru.
Amen. And then we take the time to do this because in all things we give thanks.
Tunachukua nafasi ya kumshukuru kwa sababu neno limesema katika yote tumshukuru yeye.
Amen. Amen. Give thanks for the word.
Amen.
The songwriter said, give thanks unto the Lord for his goodness to me.
Kuna mwimbaji aliimba tumshukuru Bwana kwa wema wake kwangu.
I give thanks unto the Lord for his goodness to me. I give thanks unto the Lord.
Amina.
Amen. It's God's will.
Amen. Ni mapenzi ya Bwana.
Don't you feel better? Say thank you, Lord.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Sema asante Yesu.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hey, bring a smile to your face.
Haleluya.
Amen. The joy of the Lord is your strength.
Muda wote upende kumshukuru Bwana na kufurahia.
We here at Jesus Reigns Restoration Ministry would like to encourage you to give to the ministry.
Hapa Jesus Reigns Restoration Ministry
Why? Because we have birthing kits that we take to Tanzania every year.
huwa tunawasihi watu wa Mungu wanaoguswa kuchangia. Tunaendelea na zoezi la kukusanya kwa ajili ya vifaa vya kusaidia wazazi kujifungua salama.
There are some children that we will sponsor for school
Kuna watoto pia wachache ambao hawana uwezo, tunawasaidia ku mahitaji, kalamu, vitabu na vitu kama hivyo, mabegi ya shule.
with various needs like pencils, maybe back book and so forth. And there's a hospital that's being built right now for those in need, those that are impoverished, and even those that cannot afford a hospitalization.
Na pia kuna hospitali inayojengwa kwa ajili ya wahitaji ambayo itaweza iwe na uwezo wa kuchukua watu ambao hata hawana bima.
So in contributing to Jesus Reigns Restoration Ministry, we'll also give you a receipt for those that are here in the United States, give you a receipt that you may use for tax purposes.
Na kwa wale ambao wako Marekani ambao wanachangia, watachangia kupitia Jesus Reigns, utapewa risiti yako kwa rekodi.
Again, we want to thank each and every one for those that have contributed thus far.
Tunawashukuru sana wale ambao mpaka sasa hivi wamekuwa nasi wakichangia.
Amen. It helps.
Bwana Yesu atawabariki, azidi kuwabariki
It helps so much. We see the benefits. We see the blessings of God for children being born, hallelujah, without any type of difficulties or effects.
mlipotoa.
And they still have midwives over there.
Tunaona watoto wanaozaliwa salama, tumeshakutana nao wengi tu, kila tukienda tunakutana na shuhuda, watoto wanaosaidiwa na vifaa hivyo.
Amen. So we just want to thank you all, those that have contributed and those that would like to contribute to Jesus Reigns. Hallelujah. The Lord loves a cheerful giver. And as you give unto God's people, God will give unto you.
Tunawashukuru wale ambao mmekuwa mnachangia na ambao mnaguswa kuchangia. Bwana Yesu awabariki.
Amen. Amen. We're going to get to our lesson today.
Tutaingia kwenye somo letu la leo.
Now, lesson today is Matthew 24.
Somo la leo ni Mathayo 24.
Matthew 24. Amen.
Mathayo 24.
But I have a thought that I would like to, hallelujah, expound on. I want you to turn your Bible first to Luke, the 12th chapter, verse 54. We will read from 54 to 57.
Tutaanza kwanza kwa kusoma kitabu cha Luka 12:54.
Again, Luke 12, verse 54. And it says, and he said also to the people, when you see a cloud rise out of the west, straightway you say, there cometh a shower. And so it is. Read that verse, please.
Akawaambia mkutano pia, kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo.
And when you see the south wind blow, You say there will be heat, and it cometh to pass.
Na kila ivumapo kaskazi husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo.
Ye hypocrites, ye can discern the face of the sky and of the earth, but how is it that you do not discern this time?
Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kumtambua majira haya?
Yea, yes, yes, yea. And why even of yourselves judge ye not what is right?
Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu hamwamui yaliyo haki?
In these verses, the Lord is saying, in this time of technology, we could get a one-day forecast, we can get a 5-day forecast, we can get a 7-day forecast of the weather.
Bwana anasema wakati huu wa technology tunaweza kupata makadirio ya hali ya hewa.
And some of us that have a little farming in us, we can look up and you can smell dew in the air and you know it's going to rain, or you see certain clouds, or you see certain things in around you to give an indication of what type of weather it's going to be for today.
Wale ambao wenye uzoefu wa ukulima anaweza kaangalia hivi akasikia akasema, hali ya hewa hii inakuja.
Here Jesus is asking, hallelujah, he's asking two questions.
Hapa Bwana Yesu anauliza maswali mawili.
And he's saying we're being hypocritical about our discernment and how we evaluate our surroundings,
Anasema tunakuwa kama wanafiki tunapoangalia mazingira yetu,
even what we see
hata tunachokiona
and what we choose not to see.
na kile tunachoamua tusikione.
And he said in verse 56, he said, you hypocrites. He said, you can discern the sky, hallelujah, the face of the sky, but you can't discern the time. How is it that you cannot discern the times, what is going on before you?
Yaani Bwana anasema ni wanafiki wale ambao wanaweza kutambua hali ya hewa lakini wanashindwa kutambua tunapita nyakati gani.
We see what we want to see,
Tunaona tunachotaka kuona,
and that's flesh.
na hiyo ni mambo ya kimwili.
And we can be deceived by flesh.
Tunaweza kudanganywa na mwili huu,
Hallelujah. But the Spirit of God is truth.
lakini Roho wa Mungu ni kweli.
And he will open your eyes and your ears to the truth if you walk in the Spirit
Atafungua macho yako na masikio yako katika kweli, ukiamua kutembea kwenye Roho usitimize tamaa za mwili.
and not fulfill the lust of the flesh. Amen.
Amen.
But Jesus is asking two questions. The first question is, how is it that you can discern? You can tell what the weather's going to be, but you can't tell what the time is today.
Anauliza Bwana swali hili, tunashindwaje kutambua nyakati za leo,
He said this time, right now, what's going on in the world?
wakati huu, sasa hivi, kinachoendelea ulimwenguni?
Amen.
Amen.
And the second question is, in verse 57, and how is it that you can't judge yourself that which is right?
Na anauliza tunashindwaje kuamua yaliyo haki?
How can you not make good judgment in what you see and what you hear?
Yaani tunashindwaje kufanya maamuzi kutoka tunachosikia na tunachoona?
Let us turn our Bibles to Matthew 24, and we're going to expound on this chapter. We can stay right here.
Tunaweza sasa tunahamia kwenye kichwa chetu cha habari Mathayo 24.
And the emphasis and the thought is about being able to have eyes to see and ears to hear, to understand what this time, what's going on during this time in your life.
Hapa ni msisitizo kutumia macho yetu na masikio yetu na ufahamu kuelewa kinachoendelea sasa hivi,
What's going on during this time in not your life, our lives, hallelujah, in this world at this time.
kuelewa yanayoendelea maishani mwetu na kwenye ulimwengu huu.
Amen.
Amen.
And here, hallelujah, the disciples, we're going to start at verse 3. And the disciples asked three questions.
Wanafunzi wake walimuuliza maswali matatu.
Amen. And it got everything to do with what I'm talking about, about this time, what Jesus, those two questions Jesus asked. You can discern the weather, but you can't discern. How is it that you cannot discern this? He said, this time.
right now?
Inahusiana na maswali hayo tuliyouliza, mnashindwaje kutambua nyakati hizi?
And how is it that you can't judge what is right?
Anauliza tunashindwaje kuhukumu kilicho chema, kilicho haki?
So here, I'm going to read, and then I'll let you read the verse 3, 24 and 3. It says, and he sat upon the Mount of Olives. Jesus sat upon the Mount of Olives, and the disciples came unto him privately, saying, tell us, when shall these things be? And what shall be the signs of thy coming and of the end of the world? Read that, please.
Mstari wa 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
During that time, you read in verse 1, verse 2, I'll expound on, where Jesus had came, hallelujah, and him and his disciples, they showed him the temple, the buildings of the temples. And Jesus said unto them, he said, verily I say unto thee that not one stone should be left upon another that won't be thrown down.
Tunaona Yesu alipoenda pale hekaluni, mstari wa 2 akasema, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amina nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
He had prophesied the destruction of the temple,
Alikuwa ametabiri uharibifu wa lile hekalu, ambacho kwa kitu cha kimwili cha kuonekana machoni,
which was natural. But he also was also spiritually talking about the temple of his body.
lakini pia alikuwa anazungumzia hekalu la mwili wake yeye mtakatifu Bwana.
Because in hallelujah, in another passage of scripture, he said that these stones will be thrown down in 3 days, but he said we thrown down, but in 3 days we'll be raised up. And he said, how is these stones going to be thrown? They questioned him, the Pharisees, and said, how are these stones of this temple going to be thrown down and raised up in 3 days? They did not discern or understood that he was talking about his body, the scripture said.
Kuna sehemu nyingine kwenye maandiko alipokuwa anazungumzia mwili wake kwamba
Hallelujah.
mwili utapondeka, utafufuka siku ya tatu. Hakuelewa.
Amen.
Yaani kwamba hekalu litabomolewa, litaweza kujengwa kwa siku ya tatu, litakuwa limeshajengwa.
Amen. We have to discern what is spirit and what is spirit and what is flesh.
Inabidi tuweze kupambanua hichi ni cha kimwili na hichi ni cha kiroho.
Amen. As many as went across the Red Sea, when God parted the Red Sea, they were all baptized under the cloud. Hallelujah, naturally,
Unaona, walipopita kwenye bahari ile ya Shamu, wana wa Israeli walibatizwa chini ya lile wingu kutokana na maandiko.
according to Scripture. But then here in the New Testament of his blood, there's baptism of the Holy Ghost. Hallelujah.
Katika Agano Jipya tunazungumziwa pia kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu, ambacho ni ubatizo wa kiroho
Which is spiritual. And receiving the body of Christ.
na kupokea mwili wa Kristo
And receiving the Spirit of Christ.
na kupokea Roho wa Kristo.
Amen.
Amen.
So you got to be able to discern this time.
Inabidi uweze kupambanua nyakati hizi.
How is it that you can't discern this time?
Bwana anatuuliza, inawezekana vipi tukashindwa kupambanua nyakati hizi?
And how is it that you can't discern or do what is right?
Inawezekanaje tukashindwa kutenda kilichokuwa chema, haki?
So his disciples asked three questions. They asked, one, he said, tell us when these things shall be. That's question number one.
La kwanza, mambo haya yatatokea lini
Number two, what shall be the signs of your coming, your return? Amen.
na dalili ya kuja kwake yeye Bwana Yesu Kristo,
And the end of the world.
na dalili ya mwisho wa dunia.
And Jesus, he sat there and he said, what I say to one, I say to all.
Na Bwana akasema, anasema kwa mmoja, anasema kwa wote.
What he said to his disciples, and which we're going to expound on in this chapter, he's saying also to his people.
Anachosema kwenye neno hili anasema pia kwa watu wake leo hii.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Mwenye masikio na asikie Roho wa Mungu, Roho wa Bwana anachonena.
Jesus said, hallelujah, in fourth verse, And Jesus answered and said unto them, take heed that no man deceive you.
Mstari wa 4 Bwana anasema, Yesu akajibu akawaambia.
The Lord said, don't let no man deceive you,
Bwana anasema msiruhusu mtu yeyote akawadanganya,
fool you, try to scam you, try to, hallelujah, overthrow your faith.
kuwarubuni, kuwaondoa katika imani.
Amen.
Amen.
Trick you.
Kuwarubuni.
Let no man deceive you, the Lord said.
Amen.
For many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Do you discern the times? We have false prophets today.
Je, unapambanua nyakati? Leo kuna manabii wa uongo.
We have pastors and false prophets and people go on a first name basis and proclaim themselves as being God.
Unaona watu yani wanajiita kwamba wao ni Mungu.
Not just a servant of God, but God.
Yani wanajiita kama wao ni Mungu.
And many people are flocking and packing various places that they call congregation and church to listen to these false prophets.
Na wengi wanawasikiliza manabii hawa wa uongo kwa majengo anayosema ni kanisa.
Jesus said, let no man deceive you.
Bwana amesema tusiruhusu mtu akatudanganya.
Jesus, our Lord and Savior, is telling us many that's going to come in my name and say they are Christ and they are not.
Ameshasema Bwana, wapo watakao watajiita pia Yesu.
Wake up, Zion.
Tuamke Sayuni.
Wake up.
Tuamke.
This is going on today.
Haya yanaendelea leo hii.
Jesus said, and discerning this time, it's going on in this time.
Bwana anasema haya yanaendelea nyakati hizi kabisa.
Verse 5, for many shall come in my name, hallelujah, and say, I am Christ, and shall deceive many, and ye shall hear of wars and rumors of wars, seeing that ye be not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet.
Mstari wa 6, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Amen.
Amen.
This is answering the question of when shall these things be?
Hapo imejibu lile swali kwamba mambo haya yatatokea lini.
And Jesus is describing what's going to happen.
Na Bwana Yesu anatuelezea nini kitatokea.
And what's happening is what's happening now. Prophecy is being fulfilled every day.
Na tunaona kila siku unabii huu unatimia kila siku.
Some that's already been fulfilled is constantly being reminded, shown to us in our face, but we don't have eyes to see.
Na mengi tunakumbushwa kwamba yameshatokea, ila hatuna macho ya rohoni kutambua.
A lot of us refuse to have ears to hear.
Wengi wetu tunakataa kuwa na masikio ya kusikia.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But he said there will be rumors, wars and rumors of wars, but don't be troubled, don't be so upset about it, because the end is not yet. It's not all because these wars are going on and hallelujah, in Ukraine and Russia. These wars are going on in Central Africa and various parts, civil wars in various parts of the world and so forth. Don't be troubled about it.
Tunaambiwa tusisitishwe tunaposikia vita Ukraine, Russia na sehemu nyingine mbalimbali, kwa sababu tunaambiwa bado mwisho bado.
The end is not yet. But people are more concerned with the World Cup.
Lakini wengi watu wanashikilia zaidi mambo ya michezo,
People are more concerned about partying on the weekend.
weekendi wafanye sherehe na tamasha mbalimbali,
People are more concerned about satisfying the flesh with a boyfriend or girlfriend.
wanataka kutimiza tamaa zao za mwili na mambo ya kimwili.
People are more satisfied about going to vacation and spending money.
Watu wanafurahia zaidi kwenda kwenye mapumziko na vacation.
People are more concerned about their lives and their own children than the lives of others and the welfare of people.
Watu wanajali zaidi mambo yao na familia zao na watoto wao badala ya kuangalia wahitaji na vitu vingine, kutenda kazi ya Mungu.
Poor people. People of need. Amen.
Amen.
Jesus said you can discern the weather, but you cannot, how is it that you can't discern or understand this time?
Bwana anasema tunawezaje kutambua hali ya hewa? Tunashindwa kupambanua nyakati za siku za leo.
The man of God said on the day of Pentecost, Save yourself from this untoward generation.
Mtumishi wa Mungu alisema wakati ule wa siku ya Pentekoste, jiokoe nafsi yako na kizazi hiki kiovu.
Second chapter of Timothy, he said these are perilous times.
Timotheo 2 inasema hizi ni nyakati za uovu, za hatari.
Love men that are lovers of themselves.
Wanadamu wanajipenda wao wenyewe,
Children are disobedient to parents.
wazazi wanakuwa, watoto wanakuwa hawana heshima kwa wazazi.
Unnatural affection.
Kunakuwa kuna upendo usiokuwa wa asili, watu ambao sio watakatifu.
People that are unholy. Amen. And there are other examples that are there.
Amen. Na mifano mingi iko pale.
Heady, high-minded, people lovers of pleasure more than lovers of God.
Watu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu.
Having a form of godliness but denying the power thereof. Return, God said, turn away from them.
Anasema yani wanajionyesha kama wanampenda Mungu, lakini wako mbali naye.
Don't be a partaker of their sin.
Tunaambiwa tusishiriki dhambi zao.
How is it that you can't discern this time,
Inawezekanaje tusipambanue nyakati hizi,
even to the saving of your own soul?
hata kwa kuokoa nafsi yako mwenyewe?
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
You're inexcusable, old man, if you say that you don't know.
Hatuna sababu tukisema kwamba hatukujua.
You're inexcusable, old man, if you say you don't understand with all the churches, all the crosses, all the men and women of God that God has put here that have the Holy Ghost and preaching the word and preaching sound doctrine. You do not have no excuse when you go before the throne of God to be judged.
Yaani ikifika wakati wa hukumu hakuna atakayesema kwamba hajawahi kusikia Injili.
You're inexcusable, old man.
Tena njia nyingi sana Injili inahubiriwa.
There's no excuse.
Hakuna sababu.
God is just and fair to everybody, and he made a way for you
Bwana ametengeneza njia, ni mwenye haki na ni mwema na mwenye rehema.
to live and not die. But it's God's will that all come to the knowledge of the truth
Ametengeneza njia. Lakini wote tumeitiwa tukaijue kweli, na ametengeneza njia ili wote waokolewe.
and that all might be saved. Amen.
Amen.
God is just, God is fair.
Bwana ni mwenye haki na ni mwema sana.
Be just and fair to yourself and make the right decisions and serve Jesus and live.
Jitendee haki leo, uamue kumtumikia Yesu 100% uweze kuishi milele.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
It says rumors of wars and wars, and hallelujah, in verse 7, nations shall rise against nations, kingdoms against kingdoms, and there shall be famine, pestilence, earthquakes, in divers places. Read verse 7, please.
Kwa mstari wa 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu.
They had a big festival going on in another country where thousands came up to worship the devil in Brazil,
Brazil. Kuna sherehe imeenda nchi ya Brazil hapa karibuni, kusema ule ukweli, kilichoendelea pale, Bwana Yesu aturehemu.
simulating a sacrifice as well.
Wamefanya kama, yani wamevaa kishetani, wamefanya mpaka na wamefanya waonesha kama wameigiza kama wanafanya zile kafara za wanadamu.
God sent a flood.
Bwana alipeleka huko mafuriko.
I don't think that it was by coincidence.
Sidhani kwamba ni bahati mbaya.
It ain't no Mother Nature.
Sidhani kwamba eti ndio hali ya hewa asilia.
It's not Father Time.
Hapana. Bwana amewajibu.
But the Lord is mad with the wicked every day.
Bwana ana hasira na ghadhabu na waovu kila siku,
And all glory belongs to the Lord.
na sifa zote zinaenda kwa Bwana.
All glory belongs to the God.
Sifa zote zinaenda kwa Bwana Yesu.
And he says, I'm a jealous God, and I share my glory with no one.
Bwana ameshasema utukufu wake, ni mwenye wivu, hataki kushirikiana na wanadamu.
And we can provoke God to anger because we do not discern this time.
Yaani tunaweza tukainua ghadhabu ya Mungu kwa kutokupambanua nyakati hizi.
Amen. Come, let's reason together.
Hebu tuweze tujadiliane haya mambo, ni muhimu sana.
What I'm saying is true.
Haleluya.
People are concerned with themselves, but not concerned enough to save their own soul.
Watu wanajali zaidi mambo yao binafsi, lakini hawajali kuokoa nafsi zao.
Jesus asks another question.
Bwana akauliza swali lingine.
Two other questions. What do it profit a man to gain the whole world and lose his soul?
Maswali haya ni kwamba inamsaidia nini mwanadamu kupata ulimwengu mzima na akapoteza nafsi yake?
What did it profit you? What would it profit you with that big job and that big house and the car and all the things that you accomplish, your education, all, and you don't, your soul is in jeopardy of going to hell.
Kuna faida gani ukapata mambo yote ya dunia, mali, pesa, kazi nzuri, majumba na vitu vingine, alafu ukapoteza nafsi yako.
Your soul is in jeopardy of being lost.
Nafsi yako inakuwa ina hatari ya kupotea. Vitu hivyo sio vibaya, lakini nafsi iwe kwanza, nafsi yako.
And the second question Jesus asked,
Swali la kwanza Bwana anauliza,
and what would a man give in exchange for his soul?
na swali lingine Bwana aliuliza, mtu anaweza akatoa nini badili ya nafsi yake?
People are selling out every day.
Watu wanajiuza nafsi zao kila siku.
The devil, what he do, he don't do in closets, he don't do in secret, he do it out in the open now.
Siku hizi shetani anafanya hayo wazi wazi,
Because laws have been passed in various law and lands
kwa sababu sheria zimepitishwa kwenye nchi mbalimbali
to give him free way, to give people the free way to act out and to do his will.
kwa watu kuwa na uhuru wa kufanya mapenzi yake shetani.
But the law of the Lord
Lakini sheria ya Bwana
is first and foremost.
ni kwanza na ndio inatangulia.
The law of the Lord is pure, is clean.
Sheria ya Bwana ni safi na ni takatifu.
The law of the Lord is holy.
Sheria ya Bwana ni takatifu.
The law of the Lord is sanctified.
Sheria ya Bwana imetakaswa.
The law of the Lord, hallelujah, is for every man to obey and to live.
Sheria ya Bwana ya kila mwanadamu atii ili aweze kuishi.
For the whole duty of man is to fear God and keep his commandments.
Kwa maana wajibu wa kwanza wa mwanadamu ni kumwogopa Mungu na kutii amri zake.
Hallelujah. How is it that you can't discern this time?
Inawezekanaje tushindwe kupambanua nyakati hizi?
How is it that you don't understand what's going on around you today?
Inawezekana vipi tukashindwa kupambanua kinachoendelea siku ya leo?
If someone in your neighborhood
Kama mtu katika mtaani mwako mwenu akipiga bunduki,
is firing a gun, all of a sudden you're concerned.
mara utakuwa una mashaka mengi, utakuwa unakuwa maanani, unatia maanani sana.
It got your attention. You may not be thinking about your neighbor
Unaweza usimdhanie jirani yako na watoto wao.
and their children, but you're thinking about your home, your children, who's underneath your roof, and not being harmed by the gunshot.
Wewe utajali wale watu wa nyumbani kwako wasidhuruke na ile bunduki.
So in your concern, you call the police
Kwa hiyo katika kufanya hivyo, unaweza mwingine akaita polisi, kama inategemea nchi uko nchi gani,
to try to alleviate the problem.
kujaribu kutatua hilo tatizo.
Well, with all that I described, hallelujah, what Jesus described as wars in the world and kingdoms against kingdoms and nations against nations and famine and pestilence, that's hallelujah, and starvation and earthquakes. How is it that you're not concerned?
Sasa tunaona katika yote aliyoeleza Bwana Yesu, mifano yote hiyo, swali ni kwamba inawezekana vipi tukawa hatuna wasiwasi na nafsi zetu kuhakikisha tunaingia mbinguni.
A few weeks ago in Turkey, there was a massive earthquake, killed thousands of people.
Hapa karibuni kuna tetemeko la ardhi limetokea mahali likaua watu maelfu.
Here in the United States, there has been fires.
Hapa Marekani zimetokea moto usiokuwa naelezeka,
There has been floods.
mafuriko.
Amen. Fires so bad that it looked like hell.
Yaani moto ni mbaya kiasi kwamba utadhania ni jehanamu.
People running for their lives.
Watu wanakimbia kuokoa maisha yao.
Floods where people being swept away from whether this country or another country.
Yaani kila mahali watu wanachukuliwa na mafuriko,
Snowstorms and frost coming.
mvua, radi.
He'll send, hallelujah, he talk about his great army, the locusts and so forth. He will handle you and your food.
Utajikuta ataleta wale nzige na chakula kikakosekana.
But many fear the devil more so than the Lord.
Wengi wanamwogopa shetani kuliko Bwana.
Many fear Satan and serve Satan instead of serving a God, hallelujah, a living God named Jesus to live.
Wengi wanamtumikia shetani, wanajikuta wanamtumikia shetani kwa kujua bila kujua, baada ya kumtumikia Bwana.
Jesus said, let no man deceive you.
Bwana amesema usiruhusu mtu yeyote awadanganye.
But this is the beginning. This is when these things, the disciple asked, when shall these things be? Jesus is telling us something that's going on today, right now.
Katika kujibu swali hilo, Bwana ametuelezea mambo yanayotokea sasa hivi,
And you should be concerned.
na inabidi uwe na mashaka, yani uwe na makini, uwe na makini, makini,
There should be a concern, not just for your neighbor, not just for your family, but for your soul.
sio tu kwa ajili ya jirani zako wa familia yako, bali kwa nafsi yako pia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. This concludes part one
Hapa tunamalizia sehemu ya kwanza ya somo letu,
of our lesson, Matthew 24.
Mathayo 24.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.